La uzinzi wake, uchafu na kinyaa unaotengenezwa na mwanadamu tu, badala ya neno la Mungu aliye hai ambalo ni la kweli na lisilogoshiwa. Ee Mungu uturehemu, ndilo ombi langu.
Irenaeus said, I wrote down a note here what he said. Said the Word of God is like a fine bunch of nice big jewels that was placed out to make a statue of a great mighty king.
Ireneo alisema, niliandika muhtasari hapa yale aliyosema. Kasema, neno la Mungu ni kama lundo zuri la lulu nzuri kubwa lililowekwa huko nje kufanyiza sanamu ya mfalme mkuu mwenye nguvu.
But said creeds, dogmas, denominations, take those beautiful jewels and make a form of a dog out of it and deceive the ignorant of the Word. This they do to corrupt the ways of God and to bring a reproach upon it. Hallelujah!
Lakini kasema kanuni za imani, mafundisho ya sharti, madhehebu huzichukua lulu hizo za kupendeza na kutengeneza mfano wa mbwa nazo na kuwadanganya wasiolifahamu neno. Hili wanalifanya wapate kuzipotosha njia za Mungu na kuleta aibu kwake. Haleluya!
You try to make the Word of God say something to fit your organization. You're taking the jewels out of the great king's body and making an image of dog or a fox or a hog or something out of it. And you deceive the ignorant of the Word.
Unapojaribu kulifanya neno la Mungu kusema kitu kupatana na dhehebu lako, unachukua lulu kutoka kwenye mwili wa mfalme mkuu na kufanyiza sanamu ya mbwa ama mbwa mwitu ama nguruwe mwitu ama chochote kile kutoka kwake, nawe unawadanganya wasiolifahamu neno.
Hallelujah! There's some who has the Spirit of God that stands for the Word incarnate.
Amen. All right.
God increase our ranks.
Haleluya! Kuna wengine walio na Roho wa Mungu wanaolitetea neno lilofanyika mwili. Mungu ongeza jeshi letu.
The Word, nothing but the Word. Take that word where Jesus said, in there all heavens and earth will pass away, but my word shall not.
Neno si kitu ila neno. Lichukue hilo neno ambapo Yesu alisema mle ndani, mbingu zote na nchi zitapita, bali neno langu halitapita.
Where it said, baptize in the name of the Lord Jesus Christ, they make Father, Son, Holy Ghost, three gods out of it. They take all kinds of dogmas and make up all kinds of things and sprinkling instead of immersing.
Mahali liliposema mkabatize katika jina la Bwana Yesu Kristo, wanalifanya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu miungu mitatu kutoka kwake. Wanachukua kila namna ya mafundisho ya sharti na kufanya mambo ya kila namna na kunyunyizia badala ya kuzamisha.
Everything. Make some kind of a man-made waller out of it. Instead of putting it in the jewel, in the great King Christ. Oh, hallelujah. That's God incarnate. Christ.
Kila kitu wanafanya namna fulani ya matope ya kujitengenezea kutoka kwake badala ya kuyatia katika lulu, katika yule mfalme mkuu Kristo. Lo, haleluya! Huyo ni Mungu aliyefanyika mwili, Kristo.
They corrupt the ways of God. Let the people come into church, women with bobbed hair wearing makeup, dresses on. It looks scandalous. Man! So sissified. Let a woman lead him around by the ear.
Wanazipotosha njia za Mungu. Wanawaacha watu waje kanisani, wanawake waliozikata nywele zao, waliojipodoa, mavazi yanayoonekana ni ya kashfa. Wanaume ni donoa dume sana, wanamwacha mwanamke awaongoze kwa sikio.
Come to the church and play bunco and bingos and all kinds of corruption things and preachers and so forth out on banks with naked women dressed in bathing suits and going swimming, smoking cigarettes and calling themselves servants of God when this temple is a holy temple dedicated to God. It's not the filth of the world. It's true.
Wanakuja kanisani na wanacheza banko na bingo na kila namna ya mambo mapotovu, na wahubiri na kadhalika, wakiwa huko ufukoni pamoja na wanawake uchi waliovaa nguo za kuogelea na wanaenda kuogelea wakivuta sigara na kujiita watumishi wa Mungu, wakati Hekalu hili ni hekalu takatifu lililowekwa wakfu kwa Mungu, sio kwa uchafu wa ulimwengu. Ni kweli.
But they've taken the jewels of God and made a hog out of it, or a fox, or a dog, or a polecat, or something, and feed it to the unlearned, the ignorant.
Bali walizichukua lulu za Mungu na kufanya nguruwe mwitu kwake, ama mbwa mwitu, ama mbwa, ama kicheche, ama kitu kingine, na kuwalisha hayo wasio na elimu, wasio na maarifa.
Thank you, Doc. I had one here, but I just didn't think about using it. Thank you.
Asante Dak, nilikuwa na moja hapa ila tu sikuwazia kuitumia leso.
Yes. That's what they do. Irenaeus is so right. What does God think about all of this? Is it just like what they try to say, oh, it doesn't matter to him? It does matter to him. Amen. It is matter.
Naam, hivyo ndivyo wanavyofanya. Ireneo alisema kweli kabisa. Mungu anawazia nini kuhusu haya yote? Ni kama tu yale waliojaribu kusema, lo, haijalishi kwake. Inajalisha kwake. Inajalisha.
Why did he tell Jeremiah the things that he did then? Why did he say that? It does matter. God's got away. What if Moses said, I'll take off my hat instead of my shoes? You'd have never saw the vision. You've got to come God's way. God has a way.
Kwa nini akamwambia Yeremia mambo aliyomwambia basi? Ni kwa nini akasema hivyo? Inajalisha. Mungu ana njia. Vipi kama Musa alisema, nitatoa kofia yangu badala ya viatu vyangu? Asingaliliona lile ono. Inakupasa kuja kwa njia ya Mungu. Mungu anayo njia.
There's so much we could say. Let's just turn to one scripture here. I got it. Many of them wrote down. Let's turn to Numbers 25. Just a minute. Numbers 25, we see whether it matters anything to God or not.
Kuna mengi sana tungaliweza kusema. Hebu na tugeukie tu andiko moja hapa. Ninalo, nimeandika mengi. Hebu tufungue Hesabu 25 kwa dakika moja tu. Hesabu 25 tuone kama inajalisha chochote kwa Mungu au la.
Let's see if it does. Where are these creeds, dogmas, and so forth? Doesn't matter. He's a good God. He just overlooks the whole thing. He doesn't. He lays a line and draws a plummet, and you've got to come to it.
Hebu tuone kama inajalisha, kama kanuni hizi za imani, mafundisho ya sharti na kadhalika yanajalisha. Yeye ni Mungu mwema. Yeye huachilia tu jambo hilo lote. Haachilii. Yeye huweka kamba na kuning'iniza timazi, nawe huna budi kuja kwake.
And Israel abode in Shittim, and the people began to commit whoredom with the daughters of Moab. Listen. And they called the people unto the sacrifice of their gods. And the people did eat and bowed down to their gods.
Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Sikilizeni. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao.
And Israel joined himself unto Baal Peor. And the anger of the Lord was kindled against Israel. No wonder he said, don't pray for that kind of people.
Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Si ajabu alisema usiwaombee watu wa aina hiyo.
And the Lord said unto Moses, take all the heads of the people and hang them up before the Lord against the sun, that the fierce anger of the Lord may be turned away from Israel. And Moses said unto the judges of Israel, slay ye every one his man that joined unto Baal Peor.
Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu mtu wake waliojiunganisha na Baal Peori.
Slay every one of them. God wants to be God. If he ain't God, he ain't going to be second place. You don't have to let Baal and some man-made dogma and some fury of some man or some idea of a creed or some idea of a denomination stand in his way. He's God and he's able of these stones to rise children to Abraham.
Uwa kila mmoja wao. Mungu anataka kuwa ni Mungu, Na kama yeye si Mungu, hataichukua nafasi ya pili. Haimbidi kumwacha Baali na mafundisho fulani ya sharti ya kujibunia na nadharia fulani ya mtu fulani ama wazo fulani la kanuni za imani ama wazo fulani la dhehebu kumzuia. Yeye ni Mungu na anaweza kutoka kwa mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
He don't have to have your denominations. He don't have to have your big societies and your schools and things. He takes what he can get in his hands. It's nothing. Breathes a breath of life into it and it becomes something that'll serve you. That's what makes him God. Certainly it matters to God. You say it doesn't matter. It does matter. Certainly it matters.
Haimbidi kuwa na madhehebu yenu, haimbidi kuwa na mashirika yenu makubwa na shule zenu na kadhalika. Yeye huchukua kile anachoweza kupata mkononi mwake ambacho ni duni, anakipulizia pumzi ya uhai, nacho kinakuwa kitu ambacho kitamtumikia. Hilo ndilo linalomfanya kuwa ni Mungu. Hakika inajalisha kwa Mungu. Unasema haijalishi. Inajalisha. Hakika inajalisha.
Pope Leo the Great, he reigned in from 440 unto 461. Oh, he thought he was exactly doing what was right. Come into the church, before him was Victor, and he was a rat too. And he come in there and how he put the Christians to death and everything else.
Papa Leo Mkuu alitawala kutoka mwaka wa 440 hadi 461. Lo, aliwazia alikuwa akifanya hasa kilichokuwa sahihi, akaja kanisani. Kabla yake alikuwa Victor, naye alikuwa ni msaliti pia. Naye akaja mle ndani, na jinsi alivyowaua Wakristo na kila kitu kingine.
And then who started all this, putting legalized murder? You know who it was? St. Augustine of Hippo. That's exactly who did it.
Na halafu ni nani aliyeanzisha haya yote, kuifanya mauaji yaliyohalalishwa? Mnajua alikuwa ni nani? Mtakatifu Agostino wa Hippo. Huyo ndiye hasa aliyefanya hilo.
St. Augustine had an opportunity once, so says the history, to become a great man and be filled with the Holy Ghost. He sat in the back of the yard there in Lyons, France, the great school where Irenaeus had taught. And St. Martin. He sat in this schoolyard, and the Holy Ghost come to him, but he refused to accept it.
Mtakatifu Agostino alikuwa na nafasi wakati mmoja, ndivyo inavyosema historia, ya kuwa mtu mashuhuri na kujazwa na Roho Mtakatifu. Aliketi nyuma ya ua kule huko Lyons, Ufaransa, kwenye ile shule kuu ambamo Ireneo alikuwa amefundisha, na hao pamoja na Mtakatifu Martin. Yeye aliketi kwenye ua wa shule hii na Roho Mtakatifu akamjia, bali alikataa kumpokea.
Then what he become? A twofold child of hell than he was to begin with. Went right on down to Hippo, Africa. There he set his school.
Basi alifanyika nini? Mwana wa kuzimu maradufu kuliko alivyokuwa hapo mwanzo. Akashuka akaenda moja kwa moja mpaka Hippo, Afrika. Hapo akaanzisha shule yake.
And it was, show me, I could take you to the history. He was the one who sanctioned his word to it, that it was all right to put to death any heretic who would disagree with the dogmas of the Roman Church.
Amen.
St. Augustine of Hippo.
Nayo ilikuwa, nionyeshe, ninaweza kukupeleka kwenye historia. Yeye ndiye aliyetoa idhini yake kwake kwamba ilikuwa ni sawa kumuua muasi yeyote ambaye angeyakanusha mafundisho ya sharti ya kanisa la Kirumi. Mtakatifu Agostino wa Hippo.
Is there a Bible scholar here or somebody that's read history knows that that's true? Raise up your hand. Yeah, see, sure they are.
Je, kuna mwanachuoni wa Biblia hapa ama mtu fulani ambaye amesoma historia anayejua kuwa hiyo ni kweli? Inua mkono wako. Naam, mnaona, hakika wako.
St. Augustine of Hippo. He was one who passed the verdict that it's all right to kill heretics who disagree with the Roman Church. Sanction them pagan doctrine of getting away from the Bible and establishing a sun god worship.
Mtakatifu Agostino wa Hippo, yeye ndiye aliyepitisha uamuzi kwamba ilikuwa ni halali kuwaua waasi waliolipinga kanisa la Kirumi, kuidhinisha hayo mafundisho ya kipagani ya kuiacha Biblia na kuanzisha ibada ya kuabudu Mungu Mwana.
You know the reason Christianity is, you know where you got Christmas? Christ was born in April. But what did they do? The solar system is slowing up now as it gets away. Each day getting a little longer, a little shorter, a little shorter. And from the 20th until the 25th is when the sun god had its birthday.
Mnajua sababu ya Ukristo kunini? Mnajua mahali mlipoipata Krismasi? Kristo alizaliwa Aprili, lakini wao walifanya nini? Mfumo wa jua Unapunguza mwendo sasa wakati ukiondoka, kila siku ikiendelea kuwa ndefu zaidi ama fupi kidogo na fupi kidogo, na kutoka tarehe 20 mpaka 25 ndipo Mungu jua alipokuwa na siku ya kuzaliwa kwake.
It's about 5 days there. That's when they had the Roman circus. At that time, the celebration of the sun god's birthday. At that time. And now you see what you got now? They said make it the sun god, let's take it son of God. The whole thing is pagan to begin with.
Yapata tu siku 5 pale, hapo ndipo walipokuwa na sarakasi za Kirumi kwenye wakati huo, sherehe za siku ya kuzaliwa kwa Mungu jua wakati huo. Basi sasa mnaona kile mlicho nacho sasa? Walisema ifanye kuwa Mungu jua, acheni tuichukue mwana wa Mungu. Na kitu hicho chote kwanza kabisa ni upagani.
And the people on the streets with their high-heeled shoes and they're twisting up and down the streets and running to the stores. And here the other day, my wife was telling me, someone said, I don't know what to get Daddy. Said, brother's going to give him a quart of whiskey. And the other said, he's going to give him some champagne. And one said, well, I'm going to get him a poker set. Celebration of Christmas. Pagan. Amen. Devil worship.
Nao watu mitaani pamoja na viatu vyao vyenye visigino virefu na wanajinyonga-nyonga huku na huko mitaani wakikimbia madukani. Na hapa hivi majuzi mke wangu alikuwa akiniambia, mtu fulani alisema, sijui kile nitakachomnunulia baba. Kasema ndugu yangu atamnunulia kwati la whisky, na huyo mwingine akasema atamnunulia champagne, na mmoja akasema vema, nitamnunulia seti ya karata. Sherehe za Krismasi, upagani, ibada za Ibilisi.
All right. But Augustine sanctioned it. If you want to refer to this in Schmucker's, the writing of Schmucker, Schmuckers, Schmucker's, The Glorious Reformation.
Vema, lakini Agostino aliziidhinisha. Kama ukitaka kurejea kwenye haya katika kile cha Schmucker, kitabu cha Schmucker, Schmucker, Matengenezo Matukufu, kilichoandikwa na Schmucker.
Here's what is stated. That from the time that St. Augustine of Hippo passed this verdict to the Catholic Church that threw the doors wide open for them to kill anything they wanted to then, that denied that pagan church.
Hiki hapa kilichosema ya kwamba tangu wakati Mtakatifu Agostino wa Hippo alipopitisha uamuzi huu kwa kanisa Katoliki, ilifungua milango wazi kabisa kwao kuua chochote walichotaka kuua wakati huo kilicholiasi hilo kanisa la kipagani.
And from the time of St. Augustine, about 300 years after Christ, until 1850, the Great Massacre of Ireland, there was 86 million Protestants killed by the Catholic Church. That's on the Roman Martyrology. 86 million.
Na kuanzia wakati wa Mtakatifu Agostino, karibu miaka 300 baada ya Kristo, mpaka mwaka 1850, yale mauaji makuu ya Ayalandi, kulikuwako na Waprotestanti milioni 86 waliouawa na kanisa Katoliki. Hiyo iko kwenye orodha ya ufia imani wa Kirumi, milioni 86.
Now, fuss with the historian, he's the one said that. I'm just repeating his word. Everyone that disagreed with the Catholic dogma.
Sasa gombana na mwanahistoria huyo, yeye ndiye aliyesema jambo hilo. Mimi ninarudia tu neno lake. Kila mmoja asiyekubaliana na fundisho la sharti la Katoliki.
Not Catholic, the word Catholic, they don't deserve that name. They are Roman pagans.
Sio Katoliki, neno Katoliki hawalistahili jina hilo. Hao ni wapagani wa Kirumi.
Not those precious people. There's tens of thousands of them people out there just as sincere as them any other idolater is. They think that they're worshiping God. When back to the Word, they're in an idol. Well, idols all over the place. See?
Sio hao watu wa thamani. Kuna makumi elfu ya hao watu huko nje waaminifu tu kama hao mwabudu sanamu mwingine yeyote alivyo. Wanadhani kwamba wanamwabudu Mungu, wakati rudini kwenye neno, wako katika sanamu, huku sanamu zikiwa zimetapakaa mahali hapo pote. Mnaona?
All right. It was a dogma, Roman dogmas. And listen, I want to state something here. I'll pass that. In the year of 1640, in the year of 1640, when Ireland's slaughter came on, under the Roman Jesuits and the priest, 100,000 of St. Patrick's converts was killed.
Vema, Ilikuwa ni fundisho la sharti, mafundisho ya sharti ya Kirumi. Na sikilizeni, ninataka kutaja jambo fulani hapa, nililiruka hilo. Katika mwaka wa 1640, katika mwaka wa 1640, wakati mauaji ya Ireland yalipotokea chini ya majesuiti wa Kirumi na makasisi, waongofu 100,000 wa Mtakatifu Patrick waliuawa.
If St. Patrick was a Roman Catholic, then why did they kill their own people? Them were factory working people and everything. That's right. 100,000 on the martyrology that they put to death because they disagreed with the teaching.
Kama Mtakatifu Patrick alikuwa ni Mkatoliki wa Kirumi, basi kwa nini wakawaua watu wao wenyewe? Hawa walikuwa ni wafanyakazi wa viwandani na wowote wale. Hiyo ni kweli. 100,000 kwenye ufia imani ambao waliwaua kwa kuwa walitofautiana na mafundisho hayo.
I've been to some of St. Patrick's churches in Northern Ireland. Yes, sir. I had the privilege of seeing that. It's just a big old hall.
Nimekuwa kwenye baadhi ya makanisa ya Mtakatifu Patrick huko Ireland ya Kaskazini. Naam Bwana, nilikuwa na majaliwa ya kuona jambo hilo. Lilikuwa tu ni jengo kubwa la kale.
They didn't have them idols sticking up and pouring stuff on their feet and paying for them people to come back and get that idol. Mary, Hail Mary, Mother of God. The same thing as did to Ishtar. Bewitching the spirit of Mary.
Hawakuwa na sanamu hizo zilizotokeza na kumwaga vitu miguuni mwao na kuwalipia hao watu kurudi na kuingia katika sanamu hiyo. Maria, salamu Maria na mama wa Mungu. Jambo lile lile walilofanya kwa Astarte, kufanyia uchawi roho ya Mariamu.
Just 2 or 3 years ago, the Catholic Church started a new dogma that Mary had rose up from the dead and has gone into heaven. How many remembers that? Oh, all of you do. It's just papers is full of it. Dogmas. It's built upon dogmas and not one speck of truth nowhere.
Miaka miwili tu ama mitatu iliyopita, kanisa Katoliki lilianzisha fundisho jipya la sharti kwamba Mariamu alikuwa amefufuka katika wafu na ameenda mbinguni. Ni wangapi wanaokumbuka hilo? Lo, ninyi nyote mnakumbuka. Hakika magazeti yalijaa hayo. Mafundisho ya sharti limejengwa juu ya mafundisho ya sharti na hamna chembe ya kweli mahali popote.
Now, you Protestants are just as bad that refuse to take the Word of God. This dogma of the Protestant Church is the same as the dogma of the Catholic Church. And we're all together wrong till we get back to the Word of the living God.
Amen.
Right.
Hallelujah.
Sasa ninyi Waprotestanti ni wabaya tu vivyo hivyo ambao mnakataa kulichukua neno la Mungu. Ni fundisho la sharti la kanisa la Kiprotestanti sawa na lilivyo fundisho la sharti la kanisa Katoliki. Nasi sote kwa jumla tumekosea mpaka tutakapolirudia neno la Mungu aliye hai. Kweli.
You Assemblies of God, you Four Square, you Pentecostal oneness, threeness, or whatever you may be, come back to the Word of God.
Amen.
Ninyi Assemblies of God, ninyi Foursquare, ninyi wa Pentekoste wa umoja, utatu, ama chochote mlicho, rudini kwenye neno la Mungu.
Quit some of these here denominational idols. Denominational speaks. They bewitch themselves, the spirit of the devil, into these denominational idols. Do you know that? Denomination is an idol.
Achaneni na baadhi ya hizi sanamu za kimadhehebu, Phoenix za kimadhehebu. Wanajiroga wenyewe roho wa Ibilisi, wanajiingiza kwenye sanamu hizi za kimadhehebu. Mnajua hilo? Dhehebu ni sanamu.
You say, are you a Christian? I'm Presbyterian. Are you a Christian? I'm a Methodist. Are you a Christian? I'm Pentecostal. That don't mean no more than what you're a hog or a dog or a skunk. Has no more to do with it. It's right. What we need today is back to the Word of God.
Unasema, je, wewe ni Mkristo? Mimi ni Mpresbiteri. Wewe ni Mkristo? Mimi ni Methodisti. Wewe ni Mkristo? Mimi ni Mpentekoste. Hilo halimaanishi zaidi ya vile kusema wewe ni nguruwe mwitu ama mbwa ama kicheche. Halina uhusiano nalo. Hiyo ni kweli. Tunachohitaji leo hii ni kurudi kwenye neno la Mungu.
Now, these shop workers and precious people in Northern Ireland, if St. Patrick, where all of his schools was, you know, his name wasn't Patrick. His name is Suscat.
Sasa kuhusu hawa wafanyakazi madukani na watu wa thamani wa Ayalandi ya Kaskazini, ikiwa Mtakatifu Patrick Ambako shule zake zote zilikuwa. Mwajua, jina lake halikuwa Patrick. Jina lake lilikuwa Susscat.
He was kidnapped as a little boy. His sisters was killed. And he returned back because he trained dogs to chase hogs and so forth. So he did, when he did that, then they found his way back home to his father and mother, and he started a school.
Alitekwa nyara akiwa mvulana mdogo, dada zake wakauawa, naye akarudi kwa kuwa aliwafundisha mbwa kuwakimbiza nguruwe mwitu na kadhalika. Kwa hiyo akafanya hivyo. Wakati alipofanya hivyo, ndipo wao akapata njia ya kurudi nyumbani kwa baba yake na mama, ndipo akaanzisha shule.
And the school in Northern Ireland never did accept the Pope as the supreme vicar of God. They didn't believe it. They stayed with the Word. God bless that blessed saint, St. Patrick. Great man.
Nayo shule hiyo huko Ireland ya Kaskazini kamwe haikumkubali Papa kama halifa mkuu wa Mungu. Hawakuamini hilo. Walidumu na neno. Mungu na ambariki mtakatifu huyo aliyebarikiwa, Mtakatifu Patrick, mtu mashuhuri.
And you hear him say that St. Patrick run all the snakes out of Ireland? Read the history and see what it was. St. Patrick believed in speaking in tongues. St. Patrick believed in taking up serpents or drinking deadly things.
Na unawasikia wakisema ya kwamba Mtakatifu Patrick aliwafukuza nyoka wote kutoka Ireland. Isome historia na uone ilikuwa ni kitu gani. Mtakatifu Patrick aliamini katika kunena kwa lugha. Mtakatifu Patrick aliamini katika kuwashika nyoka ama kunywa vitu vya kufisha.
And when he could pick up a snake and throw it out of his way, they said he run snakes out of Ireland. It's because he believed in taking up serpents. Nothing would harm them. Yes. Oh, sure.
Na wakati angemshika nyoka na kumtupilia mbali naye, wao walisema aliwafukuza nyoka kutoka Ireland. Ilikuwa ni kwa sababu ye aliamini katika kuwashika nyoka na hakuna kitu kingewadhuru. Naam, lo, hakika.
They didn't have these great big shrines. And what would Irenaeus do today? What would St. Patrick do today to see the hundreds of billions of dollars placed into the Roman Catholicism? To build big churches and million-dollar statues and everything, just the same as the Protestants is doing.
Hawakuwa na haya madhabahu makubwa mno. Na mtakatifu angefanya nini? Ireneo angefanya nini leo hii? Mtakatifu Patrick angefanya nini leo hii? Kuona mamia ya mabilioni ya dola yamewekwa katika Ukatoliki wa Kirumi kujenga makanisa makubwa na sanamu za mamilioni ya dola na kila kitu kama tu vile Waprotestanti wanavyofanya.
I made a statement the other day that stumped everybody. That's the reason I'm holding this tape. You just let them alone. The blind leads the blind. Let them fall in the ditch. That's the only thing you can do. See? When I told them about altar calls, there was no such a thing in the Bible as altar calls.
Nilitoa tamshi hivi majuzi nalo likakwaza kila mtu. Hiyo ndiyo sababu ninaishikilia kanda hii. Achaneni tu nao, kipofu akimwongoza kipofu mwenziwe, waacheni waanguke shimoni. Hilo ndilo jambo pekee unaloweza kufanya. Unaona, nilipowaambia juu ya mito ya madhabahuni, hakukuwako na kitu kama mito ya madhabahuni katika Biblia.
Of His holiness, by humbling ourselves to His death, reckoning ourselves nothing, then the Holy Ghost comes in and lifts us up.
Amen.
And we don't trust in ourselves because we can do nothing. But with Him we can do all things.
Juu ya utakatifu wake, kwa kujinyenyekeza wenyewe kwa kifo chake, tukijihesabu kuwa si kitu, ndipo Roho Mtakatifu anaingia na kutuinua juu. Ndipo hatujitegemei, maana hatuwezi kufanya lolote, bali tukiwa na yeye tunaweza kufanya mambo yote.
We in His image, a living image of a living God. What does you, when you surrender yourself to God and God comes into you, what does it make you? A living image of God.
Sisi katika sura yake, sura hai ya Mungu aliye hai. Ni kitu gani unapojisalimisha mwenyewe kwa Mungu na Mungu anaingia ndani yako, inakufanya nini? Sura iliyo hai ya Mungu.
Not a dead statue set in the corner. Not a denomination up in the headquarters at Washington in the Confederation of Churches. Amen. No, that's a dead statue. A dead statue and a dead creed. But a living image, an individual.
Si sanamu iliyokufa iliyowekwa pembeni. Si dhehebu huko kwenye makao makuu Washington, katika muungano wa makanisa. La, Hiyo ni sanamu iliyokufa, sanamu iliyokufa na kanuni ya imani iliyokufa, lakini sura iliyo hai katika mtu binafsi.
Somebody was teaching the other day, or I had a little note on somebody said that if a man wasn't saved, and if a man was saved and his wife wasn't saved, would they go in the rapture? The woman couldn't go in the rapture. There'd be no such a thing as a woman going in the rapture because they're one.
Mtu fulani alikuwa akifundisha hivi majuzi, ama alikuwa na muhtasari mdogo, na mtu fulani akasema ya kwamba kama mtu hakuwa ameokolewa na kama mwanamume alikuwa ameokoka na mke wake hakuwa ameokoka, wangeenda katika unyakuo. Mwanamke huyo asingeenda katika unyakuo. Kusingekuwako na kitu kama mwanamke kwenda katika unyakuo, eti kwa sababu wao ni mmoja.
Nonsense. Jesus said there'll be two in a bed and I'll take one and leave one. It's an individual affair between you and God to surrender your body, whether mama, papa, children, anything else receives it or not. Amen.
Upuuzi. Yesu alisema watakuwako wawili kitandani na nitamchukua mmoja na nimwache mmoja. Ni jambo la kibinafsi kati yako na Mungu kuutoa mwili wako, kama mama, baba, watoto, chochote kile analipokea au la. Amina.
Oh, God, this corruptible, dirty, filthy world, these dirty, filthy churches called so-called churches, these dirty, filthy organizations, these dirty, filthy creeds that's against the Word of God. Oh, God, bring a humble little person somewhere and clean them out. Lift them up in heavenly places and show yourself, Almighty God. Amen. What a corruptible thing has come to be.
Ee Mungu, ulimwengu huu mwovu, mchafu, wenye kinyaa, makanisa haya machafu yenye kinyaa yanayojiita makanisa, madhehebu haya machafu yenye kinyaa, hizi kanuni chafu za imani zenye kinyaa ambazo zinalipinga neno la Mungu. Ee Mungu, mlete maskini mtu mnyenyekevu mahali fulani na kuyasafisha kabisa na kuyainua katika ulimwengu wa roho na ujionyeshe mwenyewe, Mwenyezi Mungu. Amina. Limekuwa ni kitu kiovu jinsi gani!
We are made partakers of His holiness. We in His image. We are living images of a living God. Then dead to self, raised with Him. Now listen, listen to this. His Word made flesh again in us.
Tunafanywa washiriki wa utakatifu wake. Sisi katika sura yake ni sura zilizo hai za Mungu aliye hai. Halafu tumekufa kwa nafsi zetu wenyewe, tukafufuka pamoja naye. Sasa sikilizeni, sikilizeni hili. Neno lake likafanyika mwili tena ndani yetu.
Hallelujah.
Oh, brother,
That's good enough, isn't it?
Look!
Hallelujah.
What is it?
All right.
Not the mythical, imaginary God sitting out there, but the living God. What is the living God? The Word in you, making itself real.
Amen.
Lo, ndugu Neville, angalia ni kitu gani? Sio Mungu wa kisasili wa kuwaziwa anayeketi pale nje, bali ni Mungu aliye hai. Mungu aliye hai ni nini? Neno ndani yako likijifanya halisi.
Hallelujah.
God, oh, I know you think I'm a holy roller, maybe I am. But oh, brother, do you see it? Triumph over every denomination. Triumph over all paganism. A living God made manifest in a living temple, and the Word of God, which is God, is made flesh in you.
Praise the Lord.
Why? You're seated in heavenly places, triumphed over all things in Christ Jesus. Amen.
Utukufu kwa Mungu. Lo, najua mnafikiri mimi mtakatifu anayejifingirisha. Labda ndivyo nilivyo. Lakini lo, ndugu, mnaliona? Ameshinda kila dhehebu. Ameshinda upagani wote. Mungu aliye hai, aliyedhihirishwa katika hekalu lililo hai, na neno la Mungu ambalo ni Mungu limefanyika mwili ndani yako. Kwa nini? Umeketi katika ulimwengu wa roho, umeshinda vitu vyote katika Kristo Yesu. Amina.
Oh, I just love it. I have to skip something and go on. Now, listen. Then the least of his believers, no matter how long or who little or whatever you are, the least of his believers in him has all evil under them.
Lo, ninalipenda tu.
Sina budi kuruka jambo fulani na kuendelea. Sasa sikilizeni. Basi aliye mdogo kuliko wote wa waaminio wake, haidhuru ni mrefu jinsi gani ama nani, mdogo au chochote ulicho, aliye mdogo kuliko wote wa waaminio wake ndani yake ameweka uovu wote chini yao.
See? Look, Christ is the head of the body. Is that right? Well, wherever the head is, the body's with it. Glory! Where my head goes, it takes my body with it. And where Jesus is, the church is with him. Amen.
Mnaona? Angalieni. Kristo ndiye kichwa cha mwili huo. Hiyo ni kweli? Vema. Popote kichwa kilipo, mwili upo pamoja nacho. Utukufu! Mahali kichwa changu kiendapo, kinauchukua mwili wangu pamoja nacho. Na mahali alipo Yesu, kanisa lipo pamoja naye. Amina.
He don't get out of his word. He stays in his word, watches over it to make it manifest.
Oh, amen.
His church is with him.
Yeye hatoki kwenye neno lake. Yeye hudumu katika neno lake, analiangalia kulidhihirisha. Kanisa lake liko pamoja naye.
And look, you say, but Brother Branham, I'm the least one. That's the soles of his feet. But remember, he's triumphed with you over every bit of it, even your soles of your feet. Every sickness, every devil, every power, even death itself is under your feet, under you.
Amen.
Na angalia, unasema, lakini ndugu Branham, mimi ndiye niliye mdogo kuliko wote. Huyo ni nyayo za miguu yake. Lakini kumbuka, ye ameshinda pamoja na wewe, akashinda pamoja nawe juu ya kila kitu, hata kama wewe ni nyayo za miguu yake. Kila ugonjwa, kila pepo, kila mamlaka, hata mauti yenyewe yako chini ya miguu yako, chini yako.
All right.
Glory!
That's good.
I don't feel like I'm 52 this morning.
All right.
This is truth.
Stay all day.
If I can just get this church to see that, brother, we'll be a triumph church.
Amen. All
Believers in Him, all evil under Him. All glory.
Utukufu! Sijisikii kama nilikuwa na umri wa miaka 52 asubuhi ya leo. Hii ni kweli. Kama ninaweza tu kulifanya kanisa hili lione hilo, ndugu, tutakuwa kanisa lililoshinda. Waaminio ndani yake, maovu yote chini yake. Lo, utukufu!
I'm going to check up a little.
Glory.
I'll start up again the next time.
Ninaenda kuchunguza kidogo. Nitaanza tena wakati mwingine.
Listen. Listen to this. You say, Brother Branham, I have no power. Neither do I. I don't have any power. Or Brother Branham, I'm a weakling. So am I.
Sikilizeni. Sikilizeni hili. Mnasema, ndugu Branham, sina nguvu, wala mimi nami sina nguvu zozote. Vema, ndugu Branham, mimi ni mnyonge, nami pia.
But I'm not depending in my strength. It ain't my strength.